Pamoja na keni 13, keni 11 zenye uwezo wa kuhifadhi lita 5, keni mbili zenye uwezo wa kuhifadhi lita 50 kila moja, lakini pia tuna mashine ya uchakataji wa chakula cha mifugo. Vifaa hivi vina jumla ya thamani ya milioni 2 na laki 6.
Kashaulili oye! Mifugo oye! Ushirika oye! Upatikanaji wa vifaa hivi ni vifaa ambavyo vimetoka kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe kupitia mahusiano yake mazuri, mahusiano yake mema na wadau mbalimbali. Kwa hiyo limetajwa shirika hapa la Heifer, lakini kama sio Mheshimiwa Rais, jitihada zake za kuweka mahusiano mema, lakini za kuweka mipango mizuri ya kiuchumi na uwezeshaji, basi hata hao Heifer wenyewe wasingeweza kutoa vifaa hivi. Kwa hiyo vifaa hivi kimsingi vimetoka kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda kwenye chama hiki cha Kashaulili AMCOS ambacho sasa kinakwenda kufanya shughuli kwa kutumia vifaa ambavyo vina ubora kuliko ambavyo walikuwa wanafanya hapo mwanzo. Niwaombe sana, kama mlivyoishi Kisakos tangu mwaka 2006 na sasa mmekuwa AMCOS, mmeimarika zaidi, mmekuwa zaidi, mkaendelee kushirikiana na kufanya AMCOS hii iwe AMCOS yenye mafanikio makubwa. Vifaa hivi vikatumike kwa malengo yaliyokusudiwa na sio tuvikute maeneo tofauti vimebebea petroli, vimebebea sijui mafuta gani huko. Hivi ni kwa ajili ya maziwa na sio kwa ajili ya mambo mengine yoyote. Lakini swala la pili, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba makundi mbalimbali, sekta mbalimbali wanakaa katika ushirika ambao serikali itaendelea kuusimamia mwanzo mpaka mwisho ili kuhakikisha hiyo sauti ya pamoja ya wanaushirika inasikika kuanzia kwenye uzalishaji mpaka kwenye masoko. Kwa hiyo na nyie mmeingia kwenye ushirika rasmi ambao unasimamiwa na serikali vizuri, niwatake kuhakikisha mnaendelea kuwa ushirika. Nyie Kashaulili ni wawekezaji. Sasa anzeni kujipanga, na sisi tuko tayari kuwapa mwongozo, kuwapa ushirikiano, kuwasaidia, kuwashika mkono, kuwashika bega, kuhakikisha kwamba kinapatikana sasa kiwanda. Tumeelewana ndugu zangu? Na sisi serikali kwa niaba ya viongozi, kwa niaba ya wenye ilani Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya watumishi wa umma wa ngazi zote, niwahakikishie tutaendelea kushughulika na nyie, tutaendelea kuimarisha ushirika, tutaendelea kuimarisha sekta ya mifugo kupitia mipango ya Mheshimiwa Rais ili muweze kufanikiwa kwa asilimia kubwa kuanzisha hicho kiwanda.
Tukio hili kwetu sisi linatupa fursa ya kuongeza maeneo ya kazi na usimamizi wa kazi, lakini kuongeza fursa ya kuinua na kuimarisha sekta ya mifugo nchini, lakini katika halmashauri ama manispaa ya Mpanda, lakini na chachu kwa maeneo mengine yote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuahidi kwamba tutafuatia na kusimamia kwa ukaribu.
Chama chetu ni chama cha ushirika wa maziwa kwa Kiswahili cha Kashaulili, ambacho mwanzoni tulianzishwa kama chama cha kuweka na kukopa, lakini tukaona tuliweza kupata ng'ombe kupitia fedha hizo tulizokuwa tunakopeshana, tukaweza kununua ng'ombe, na sasa ikafika mahali wale ng'ombe wakawa wanatoa maziwa mengi. Tukaona sasa tunapata shida, ni namna gani tunaweza tukapata masoko mazuri kwa ajili ya maziwa yetu. Tukafikiria kuanzisha kiwanda cha kusindika maziwa, na ndipo tukaihusisha serikali waweze kutusaidia kuweza kupata mitambo na vifaa, na kwa bahati nzuri leo tumekabidhiwa vifaa ambavyo vitatusaidia kuweza kufanya kazi ya usindikaji wa maziwa na vile vile kuhakikisha maziwa tunayapata kwa urahisi, kwa maana ya kwamba tumepata na mashine ya kusindika nyasi, kwamba tunaweza tukakata nyasi zikakatwa katika vipande vidogo vidogo, alafu tunaweza tukazikausha na kuzitunza hata siku ambazo kama za kiangazi ambapo hakuna majani, basi sisi muda wote kwa mwaka tunakuwa na uhakika wa kupata malisho kwa ajili ya mifugo yetu. Lengo ni kwamba uzalishaji wa maziwa uwepo wakati wote.
Tunaishukuru sana serikali kwa jitihada ilizofanya, na sisi tunasema kwa hatua hii tuliyofikia, basi kuna hatua moja tu ambayo tuliomba wenzetu wa mabenki ikiwezekana watusaidie kwenye mikopo ya kukamilisha kupata mitambo mingine tuliyokuwa tunahitaji ya kuhifadhi na kusindika hayo maziwa, na nafikiri uongozi wa mkoa umetusaidia pia katika hilo. Nafikiri muda wote katika wiki hii akija tu mrajisi kutoka Dar es Salaam alikuwa anashughulikia jambo hilo, ninaamini akitoka Dodoma tutaweza kupata hivyo vifaa na vitatusaidia kuweza kupata uzalishaji wa maziwa kwa sasa.